Hii kana mtu
Alikuwa na saizi anatumia crop officer pia
hiki hakitumiki kwa maana ya kuwemo mtu
anatumia ndio. Baada ya kuwa wametawanya watu wengine kwenda vijijini, kwa hiyo aliyekuwa anatumia hapa saizi imeunganishwa na yule afisa mazao pia anatumia hiki.
hapa, hakuna anayekaa kwa sababu pointi yangu ni kwamba hii hakuna anayetumia hapa isipokuwa hii ni store ya kutunza vifaa.
Ni sawa sawa
Hili kweli mtu alishawahi kuligusa
sawa sawa.
eh? Kwa hiyo hii ni store.
Naam.
Una uhakika kuna mtu ndani ya wiki hii alishawahi kaa huko?
Huyu Mr. Masawe ndo ofisi yake hii.
Tofautisha ofisi ya mtu na mtu physically kuwa ofisini.
Ndio.
Hivi kwa hiyo unaweza kuwa ofisini ili dudu liko hapo? Are you sure kwamba jana alikuwa hapo?
Anatumia meza hii
Wewe unachomjibu na unachomjibu tofauti. Unasema anatumia meza hii ya mtu alikuwa jana hapa.
hapa hatumii mtu.
Twende. Moja, watu wanasema wako hapa mjini, hawako mjini. Nimekuuliza swali dogo sana kuhusiana na watu tisa nionyeshe. Na wewe uliye taarifa naye ni huyu ni moja, na nimewahi nitaka kupitia kule ikabidi nisije nikafika saa 9:31 wakasema tumeshafanya nini?
Shatoka.
Kwa hiyo nikabadilisha, ndio kisa cha kubadilisha ratiba, tuwahi tufike kabla ya muda kufanya nini? Kutoka tuisha pale. Kwa ndugu zangu unaniambia mko hapa, kumbe watu wafanye nini? Hawapo. Unajua tusichukulie fedha za serikali kama mchezo. Si ndio kiongozi? Hivi wewe unaweza kuamka nyumbani unasema naenda kazini, unafika saa 7 naenda Bomani. Bomani kufanya nini? Boss wako yuko hapa. Kwa kweli ndugu zangu, hatuna hata kazi na mungeniambia sasa hivi mko Mbalizi, ningewaeleweni. Kwa ndio maana nataka na Teo tujue kule ofisi zake ni ngapi. Kwa mfano pale unapoingia kwenye polisi hapa upande huu kuna ofisi iko wazi ambao watu wanani wanapaswa wahamie huko pale. Kwa wengine wataenda maji, wengine waenda pale kwa Teo Mbalizi. Vitu vitatafutwa mahali sio kwa maana kufanya nini? Mahali pa kuweka. Ili mkitoka pale mwende wapi? Shule nyingine.
Kuna hii.
Kuna na hiki. Hapa nafikiri ni sehemu ya kujistiri.
Ya kujistiri.
Na huko.
Na hiki nacho ni chumba na sebule.
Na hiki ni chumba na sebule.
Chumba na sebule.
Jamani tunaomba nini? Mbona hivi vyumba tena ni vinataka kulingana na vile idadi. Si ndio?
Ndio.
Kule chumba anakaa mtu huyo.
Mmoja.
Sisi vyumba kuna bosi tunakaa watatu. Tena sasa hivi yani ndio maana nilikuwa nasema kwa sababu kuna watu tunakaa wengi, tuhamishe kwa sababu kuna chumba kimoja ambacho tulikuwa tunaweka makabrasha, ndio tunasema tugawane tukae watatu watatu kwa kila chumba. Kwa hiyo watatu watatu bado ni reasonable kwa sababu mnaongea siri gani? Na vyumba vya kule kwetu ni vidogo kuliko hivi.
Sasa vyote hivyo inatosha. Tena ni pazuri, mazingira mazuri kuliko kule kwao. Wanasahau hizi gharama tunazopeleka kule. Ndizo hizo zinapaswa ziende zilipie bima ya wazee.
Lakini pia ndio maana nasema kumlipa huyo mtu, si unajenga room nani ofisi hapa? Au kwa kule juu? Au kwa hapo pia?
Ni eneo letu.
Eh.